Tumehama kwenye lengo. Unajua Yesu akawaambia ule utume mkuu, mkawafanye wanafunzi watu wote kuwa wanafunzi wangu.
Watu wote kuwa wanafunzi wa sisi tunatengeneza kitu gani? Tunatengeneza wanafunzi?
Kuna namna hatutengenezi wanafunzi, tunatengeneza mashabiki.
Tunatengeneza nini? Tunatengeneza mashabiki.
Mashabiki. Hatutengenezi wafuasi wa Kristo, tunatengeneza mashabiki wa watu fulani. Sasa hilo ni jambo tatizo. Sasa ukitengeneza shabiki hawezi kuwa kiongozi, lazima tu atakuwa shabiki wa kiongozi wa mtu fulani.
Shabiki hawezi kuwa kiongozi.
Sasa hawezi kusimamia misingi ya kiongozi sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka iwe.
Shabiki wa Yanga sio mtu anayesimamia misingi ya Yanga, yeye ni shabiki.
Ya Yanga ni shabiki yeah.
Kwa hiyo kama sisi tunatengeneza mashabiki, anaweza akawa mchungaji lakini ni shabiki.
Ni shabiki msingi ya Kristo ni shabiki na ni shabiki wa mtu fulani
Kwa hiyo hawezi kusimamia misingi ile ya Kristo kwa sababu yeye ni shabiki. Kwa hiyo unachosema nini? Tunaweza tukawa na askofu lakini ni shabiki, mchungaji lakini ni shabiki, mtume na nabii lakini sio mwanafunzi wa Yesu.
ni shabiki ni shabiki, ni shabiki, sio mfuasi wala mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hawezi kusimamia misingi ya malengo la Kristo Yesu mwenyewe.
Ben, unalielewa hili?
Mm.
Unalielewa hili? Kabla sijampa nafasi ya kuendelea tena, unalielewa hili vizuri? Anasema tumetoka kwenye nini?
Yeah.
Tumetoka kwenye lengo. Yaani ugumu wa kutengeneza viongozi unakuja ndani ya kanisa. Sijui uko nje, lakini ndani ya kanisa, kwa sababu ni kama vile tumeacha malengo, anavyosema kote. Tunatengeneza mashabiki wa kutushabikia sisi, wa kushabikia hiyo hali na nini, lakini si watu wanaojielewa kama wanafunzi wa kumfuata Yesu Kristo.
Mtu anasema mimi ni bodyguard wa mtu fulani.
Bodyguard wa mtu fulani, ni ushabiki zaidi. Huyo ukimpa kesho akiwa kiongozi wa kanisa,
Kiongozi akiwa tunazalisha kitu gani?
tunazalisha nini? Una kitu cha kuongezea?
Unajua ushabiki na Yesu alikataa.
Yesu alikataa ushabiki.
Yesu alikataa ushabiki kabisa. Yesu alikuwa anataka wafuasi hasa wanafunzi kweli kweli. Ndio maana mwanafunzi ukuta kuna eneo
Kwa nini unasema Yesu alikataa ushabiki? Una ushahidi wowote?
Yesu alikataa ushabiki.
Au ndio pale aliposema kwamba nyinyi mlinifuata kwa sababu mlikula mikate?
Kwa sababu ya mikate.
Ndio hapo aliwatazama akasema, hawa hata huko watanisemea bwana, yule ni nabii kweli, toa sababu, mlikula mikate.
Mikate unaona?
Ah, hiyo sio sawa, sio sawa.
Hapana.
Ndio maana mfuasi kuna mahali akiona haelewi lazima aulize, bwana, hapa pamekaa. Mwanafunzi ndivyo alivyo, sifa ya mwanafunzi wa kweli. Hapa mbona kama tunaona kama hakuna kitu hatuelewi. Anataka kumtengeneza mtu, bwana, hapa atamjibu iliyo kweli kabisa. Sasa unakuta kama walivyosema kwamba wale mashabiki tunawaona kwenye hasa mambo ya michezo michezo hii, unakuta hataki kuambiwa ukweli juu ya labda kwenye eneo analolishabikia. Bwana, sawa unashabikia, lakini kuna wakati hebu elewa ukweli kwenye ile eneo ambalo unalishabikia. Unakuta, ah, bana bana bana, yeye anarukia tu moja kwa
Lina mantiki, halina mantiki yeye.
yeye.
Unajua mshabiki ni kama mtu anayeongozwa na hisia, sio mtu mwenye kureason.
Ehe, ya. Ndio kitu kikubwa ambacho ndio sababu hasa Yesu alikuwa anakataa watu wa namna hiyo
Kwaona sisi leo tumetengeneza mashabiki wa udongo, mashabiki wa maji, yani kiasi kwamba sio mfuasi, hawezi kusema kwamba yani atasema tu nilichukua ule udongo nikaenda kuweka biashara yangu ikatoka.
wengi sana. Eh.
Sio shabiki wa Yesu na kwamba nilimuomba Yesu, Yesu akafanya kitu fulani. Kwa hiyo ni shabiki wa udongo, shabiki wa maji, shabiki wa mtu, lakini sio mfuasi wa Kristo.
Wa udongo kabisa kabisa.
Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuwa kiongozi hata siku moja akaja kumnena Kristo vizuri na kutengeneza wafuasi vizuri.
Nzuri.
Ah, hiyo haiwezi, kwa sababu kwanza hana taarifa kamili kuhusu Yesu. Yeye tu ana taarifa za udongo na nini na nini, hana taarifa kamili kuhusu Yesu. Atakuja kusemaje? Ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine mtu anachomoa tu kitu kidogo afu kahamia kule kule ambako ana taarifa nyingi dunia, kwa sababu hamuelewi Yesu, sio mfuasi wake, hajui chochote kuhusu Yesu. Lakini mtu aliyejaa taarifa kamili kuhusu Yesu, wacha mchezo. Yaani vitu vingine anaona kama vinampotezea muda.
Atasema mimi niliponywa na Yesu, ndoa yangu imeguswa na Yesu, maisha yangu yamebadilishwa na Yesu.
Naam, naam. Ye kila kitu.
Yes.
Naam, naam, naam.
Jambo la pili kote ulikuwa unaendelea nikakukatisha.
Nafikiri jambo la pili ninaloweza kulizungumza sasa ili sijui niliwekeje, lakini ni kama niseme Ubinafsishaji ni kama tunatengeneza kwamba niseme labda unasema hiki kitu ni cha kwangu, ili kanisa ni la kwangu au la askofu fulani, la nabii fulani, mtume fulani,
Hatupati picha ya kwamba hili kanisa ni la Yesu, tunasema kanisa la fulani, mchungaji fulani, sijui, yani kwa hiyo imekuwa kama taasisi ya mtu.
la Yesu Kristo, Taasisi ya mtu fulani. Ni kama tunatengeneza ni kama tunarithisha kama ni ndugu zetu au wazazi au ni watoto wetu, lakini kuna namna fulani sasa huwezi kukuta mtu huko, watu wana potential za uongozi ndani ya hilo kanisa wakainuliwa wakatengenezwa. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kimebinafsishwa, ni taasisi ya familia, mfumo wa mtu mmoja.
Umekuwa mfumo wa mtu mmoja.
Ndio, yes, nafikiri hiyo ni kwa hiyo ni kama kazi ya Mungu imefanywa kama mfumo wa mtu mmoja, na kwa maana hiyo inakuwa ngumu sana kuwaandaa watu. Wale watu wanaingia pale, Mungu ameweka, tulisema kuna mbegu ambayo Mungu ameweka ndani yao. Sasa kama ikiwa ni mfumo wa mtu mmoja na yeye ndo anataka ajinufaishe kwa manufaa yake, anawatengeneza vipi watu waliopo chini yake, viongozi? Kwa hiyo unaweza kuta tunashindwa kutengeneza viongozi sahihi, watu ambao Mungu ameweka mbegu ya uongozi ndani yao, kwa sababu tumefanya kazi ya Mungu kama mfumo wa mtu mmoja, kujibinafsisha kwa maslahi yetu wenyewe.
Na unadhani viongozi wanapenda sana hiyo kuliko mfumo shirikishi.
Yes. Ni wazi, ni wazi. Sasa hao ni viongozi ambao ninaweza kusema wenye maslahi yao binafsi.
Mtoto wa mjomba hana wito wa kichungaji, unamsokomeza Bible school, unamleta awe mchungaji msaidizi.
Unaona sasa
Sijui mtoto wa nani dada yako hana wito wa uchungaji, unamsokomeza huko Bible school, unamleta.
awe askofu msaidizi wako. Sasa unaweza ukaona uongozi ni wito. Kitu ambacho Mungu amekiweka lazima uwe umeitwa.
Na unadhani ni nini? Ni uoga, kutokujiamini, au kwa sababu unaliona hili jambo hata nje ya kanisa. Unaona kiongozi wa nchi
Anavuta watu ndugu zake.
kamweka mkuu wa majeshi mtoto wake. Kiongozi wa nchi sijui kamweka nani mjomba wake.
Waziri wa fedha mjomba wake.
Hii inatoa taswira gani?
Nafikiri taswira ambayo tunaweza kuisema hapa kwa lugha nyepesi ni kwamba ni kutafuta kujificha, kuyatimiza maslahi yako binafsi kama kiongozi. Kwa sababu watu wasijue uovu wako, watu wasijue ubaya wake, wasikukemee, wasikusemeseme.
Watu wasikukemee.
Kwa hiyo kuna namna unatafuta kichaka cha kujifichia kwa sababu okay, na ndio tunaona kwenye mataasisi mengi sana. Unajua kuna kitu ambacho Mwalimu Nyerere alikuwa anakikemea sana, ukabila na udini na undugu.
Na undugu ndugu.
Ni vitu ambavyo Mwalimu Nyerere aliviona tangu mwanzo kuvikemea.
Yaani kwamba kwa nini usikii kinyaa wewe mchungaji msaidizi kabila lako, sijui anayefuata kabila lako, sijui nani kabila lako, yaani usikii hata kinyaa
Kabila lako, kabila lako. Ina maana hao kabila lako ndo wana potential tu hizo ambazo za uongozi, kitu ambacho ni obvious sio sahihi.
za uongozi.
Na kwa nini mtu anafanya, anatafuta kichaka cha yani, kwa sababu utasema wanakutii, watakutii, hawatakuwa na nafasi ya kukosoa. Bwana huyu ni brother wetu, ndo anatulisha huyu, ndo ametuleta amekatuweka hapa, tunapataje nguvu ya kukemea pale ambapo kuna vitu ambavyo haviko sawa?
Ndio anatulisha huyu, ndio katuweka mjini hapa.
Kwa hiyo unaona imefanya kitu cha mfumo wa mtu mmoja au taasisi ya mtu mmoja, na kwa maana hiyo hata watu wanaoandaliwa huko chini wanakuwa sio watu ambao wanafiti kwenye nafasi za uongozi.
Benson, tufanye nini kama kanisa linaelekea kwenye mtindo kama huu? Tumepewa chembe chembe za uongozi, tuje na majibu ya changamoto, tuje na majibu ya vichwa viume, lakini tulete majibu ya changamoto kwenye kanisa la Mungu na kwenye nchi na kwenye, tulete majibu. Hatuwezi kuwa watu wa kulalamika tu, hatuwezi kuwa watu wa kuona na hapana.
Yes.
Malalamiko, lawama, manunguniko hayajawahi kumsaidia mtu hata siku moja. Tunataka solution. Tunakuja na majawabu yapi ili kanisa la Mungu liweze kujikwamua kutoka kwenye dilema ya namna hii. Manake sisi wenyewe tunaweza tukajikuta kesho na kesho kutwa tunaingia kwenye haya haya.
Yes, yes.
Hii cheni tunaikataje kizazi kinachoinuka kione kwamba haya mambo hayafai?
Unajua Mungu kwanza ndio kumwangalia, yeye ndio kuinua na yeye ndio kushusha.
Mungu ndio uinua na Mungu ndio ushusha.
Na Mungu ndio kushusha. Na ndio maana Tukishaona matatizo kama hayo yapo katika uongozi na ndani ya kanisa, na tunaona mwelekeo huko namna hiyo hiyo, binafsi nirudi katika kile kitu ambacho tumetoka kuzungumza, kumuomba Mungu. Sasa kumuomba Mungu, unajua kuna kumuomba Mungu, lakini pia kuna kukataa. Sasa unakuta kwa mfano mko mahali kama ambavyo tunataka kuzungumza, kiongozi anapotoka tayari anakuwa ameshatengeneza mfumo rafiki. Kwa hiyo sasa mimi nikiachia hapa anakuja huyu anakaa hapa, nikija hapa ndio huyu. Kwa hiyo unakuta kuna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea na inakuwa ni ngumu. Hili jambo lina ugumu kwa sababu kama ambavyo tumetoka kuzungumza, huyu mtu tayari anakuwa ameshatengeneza nini mazingira na anakuwa na sauti. Kuna wengine ndo kama hivyo, unakuta mtu mpaka anapokuwa anaondoka, labda umauti umemkuta, anamtaja na mtu jina kabisa kwamba bana atakaye nifuata kwenye hili eneo Ni fulani.
Ni fulani.
Sasa nyinyi mtasemaje? Umeona? Kwa hiyo sasa katika mazingira kama hayo hatuwezi kuepuka kwa jinsi ya kawaida hii.
Unadhani hiyo ni afya kwenye kanisa?
Hiyo sio afya ndani ya kanisa. Kwa sababu nikichukulia huduma ya mtumishi mmoja anaitwa nani yule?
Usitaje majina ya watu tafadhali.
Kwa mfano mwema tu, lakini sio hapa nchini, sio hapa nchini, nje ya nchi. Alivyoondoka huduma yake akamwachia mtu mwingine kabisa, tofauti kabisa, na huduma yake inaendelea vizuri mpaka leo. Hasa zile ambazo tunaziona zimeachiwa kwa watu zimekosa afya. Yaani unakuta huduma inaenda tu, lakini hakuna matokeo yoyote hapa. Kwa nini? Kwa sababu hatujaruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hatujaruhusu kusudi la Mungu lisimame kwenye hasa inapokuja kwenye eneo la kiuongozi, kwamba yupi ni wa kuangaliwa na nani wa. Ndio maana unakuta wakati mwingine hasa kwa watumishi ambao wanaelewa kabisa, ndio kwa watumishi wanaoelewa wanajua kabisa, sawa, mimi nina huduma ya uchungaji, labda mwalimu, labda kiongozi fulani, lakini kama kiongozi ni wakati mwingine amsikie Mungu zaidi kuliko kufuata yani ile mifumo, yani ile zile taratibu za kibinadamu au za ule na nini ile ya mtu mmoja kwamba anataka kitoka hapa na nini. Tuache sababu za kibinadamu. Wakati mwingine kutaka kumsikia Mungu zaidi sana. Unajua hata kabla unajua kabisa kwamba mimi hapa naenda najua kabisa huu uongozi ndio upo na utafikia ukomo. Unatakiwa kurudi mbele za Mungu kwa nguvu sana. Sana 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 sana, kwamba sasa Bwana Mungu, mimi kweli uongozi wangu utafika ukomo kwa ama viongozi ambao wapo na wanataka kweli kitu cha Mungu kisimame na huduma zao ziende hata baada ya wao, huduma zao ziendelee kuwa na afya hata ndani ya kanisa ziendelee kuwa na kutenga muda wa kutosha sana na kwa muda mrefu kuomba kwa ajili ya kujua nani anatakiwa kufuata hapa. Yaani wakati mwingine hata sio tu kwamba unasubiria kwamba mimi mwakani naachia hii ngazi au miaka miwili ijayo. Wakati mwingine hata unapoanza tu kuingia, baada ya muda mchache unaanza kwenda mbele za Mungu kwa muda mrefu. Si ajenda ambazo utamshirikisha mtu mwingine, ni wewe mwenyewe, kwa sababu unajua mimi hapa nitaachia tu, mimi hapa nitaondoka. Kwa hiyo kutenga muda kwa muda mrefu kuendelea kwenda mbele za Mungu, kuendelea kwenda mbele za Mungu, mbele za Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu na atasema. Sasa akishasema kitu kingine kitakuja, kubali kile Mungu anachosema, kwa sababu wakati mwingine kuna ule ubishi, mtu anaamua kabisa kumkataa tu Mungu na kuisikia sauti ya Mungu. Hata wakati mwingine watu wanaweza akasema tu, Bwana, mbona tu kama kuna kamnyororo fulani kanaendelea, unasikia tu kabisa watu wanaongea wazi wazi, na unajua kabisa hiki kitu sio sawa, na moyoni unashuhudia, unaona kabisa hiki kitu tunachokifanya sio sawa sawa, lakini ndani yako tayari umeshaingia. Unajua kabisa sasa hapa mimi nikiondoka, akija kuingia mtu mwingine hanijui, naye anakuwa na watu wake. Muona hizo fikra zinaanza kuja. Sisi sasa hapa ndo yani uongozi wangu utasahauliwa, naye atakapokuja hata nipa heshima kama inaweza. Yani
Kwa hiyo unadhani nini? Unadhani hizo hofu na uoga huo ni kwa sababu hakuna mifumo ya kuwalinda au kuwatunza hawa viongozi wanapotoka kwenye madaraka?
Sahihi. Hakuna mifumo. Hakuna mifumo. Kama kungetengenezwa
Mfumo wa kumlinda huyu mtu aendelee kuishi vizuri anapokuwa nje ya madaraka. Au ni uroho tu wa watu kwamba bado anataka awe nacho hata kama amepewa, kwa sababu unaona viongozi wengine yani anapewa walinzi, anapewa posho, anapewa allowance, anapewa nini, na bado akitoka atatunzwa maisha yake, lakini bado anataka tu kulidhulumu kanisa.
Nikae hapo kwenye uroho na kutaka kulidhulumu kanisa.
Yaani hicho ni kitu ambacho
Kama umepewa, umestaafu, umepewa gari ya kutembelea kama baba mchungaji, unaambiwa haya, tutakuwa tunakulipa nusu ya mshahara wako kila mwisho wa mwezi, bado una bima ya afya. Yaani wewe unataka nini kitu kingine mpaka uanze kutengeneza uongozi wa kukulinda linda? Kwa hiyo hii unaionaje? Ni uroho au mifumo imekaa nini ni nini tunapotafuta solution ya usalama wa kanisa?
Nafikiri ni sahihi kusema uroho ama ulafi. Viongozi yani unataka zaidi ya vile unavyostahili kupata, zaidi ya vile unavyostahili kupata.
Unataka?
Sasa sio kitu kizuri, na hiyo ndio maana itakutengenezea kutengeneza watu ambao watakufeva feva tu wewe, kwa sababu ukizungumza nao tayari wameshakusikia, ukisema nao tayari wameshakusikia. Hatupaswi kuwa viongozi wa namna hiyo. Biblia inasema utaua na kuridhika.
Utaua, yani utakatifu na kuridhika.
Na kuridhika. Yes, na kuridhika. Sasa viongozi tufike kwenye hatua ya namna hiyo kwamba ni watu ambao tunaridhika, ni watu ambao tuna utaua ndani yetu.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba viongozi wengi sisi hatuna kuridhika ndani yetu, hata kwa yale ambayo tumetengenezewa.
Unaona hatuna hicho kitu. Ingekuwa tuna hicho kitu, tungekuwa ni watu ambao ni watu wazuri sana ambao tutatengeneza pia na viongozi wengine wenye hali ya namna hiyo, utaua na kuridhika. Bana, mimi nimemaliza sehemu yangu, kuna wengine ambao wapo wengi na mnaweza mkawachagua au kwa kuchukua nafasi ambayo mimi nilikuwepo nayo. Ni kwa sababu gani? Ndani yako unaamini kabisa Mungu ameweka mbegu ya viongozi kwa watu tofauti tofauti, na anaweza kuwa bora kuliko wewe, lakini anaweza kuwa bora kwa namna yake ambaye Mungu amempa. Sasa unaporidhika kwa namna hiyo, kuruhusu mapenzi ya Mungu yapite, itakusaidia sana. Kama nafikiri hiyo ni legacy kubwa sana kama viongozi, ukiwa na ile hali ya kuridhika. Unajua, nampenda Mwalimu Nyerere kwa sababu ni kama mfano mzuri wa kuigwa kwenye taifa. Muda wake ulipofika, ni kama sema mimi nang'atuka, naachilia ngazi. Una haja ya kung'ang'ania. Sasa unawaachia watu, nyie fanyeni. Hiyo ni kwa upande huko wa siasa una nini, lakini pia hata kwenye upande wa dini lazima tusibinafsishe mambo.
Unawaona maaskofu au wachungaji wanaong'atuka au unawaona wanaofia kwenye viti vyao?
Kwa sababu ya ulafi na kutokuridhika, ndicho ambacho unaona kuna watu wanang'ang'ania sana kwenye hivyo vitu. Wakati mwingine watawekeana sumu, watafanyiana fitina nyingi sana kwa sababu ya huo roho na ulafi. Sasa hatuoni sasa kwa namna hiyo hatujifunzi, hatuna mfano mzuri wa kujifunza kwa viongozi wetu. Tunapaswa kuwa na mfano mzuri wa kujifunza kwa viongozi wetu, kuona ni watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao ni wataua, watu ambao wanaridhika, watu ambao wako tayari kusema okay, wakati wangu umefika, kuna watu wengine wanaweza kuendelea.
Sasa kutokuwa na viongozi wazuri nje ya kanisa, unadhani ni matokeo ya kukosa ni matokeo ya kanisa kushindwa kutengeneza viongozi?
Niseme kwa sehemu kubwa, kwa sababu kanisa ni taasisi na ni mahali ambapo kanisa linapika watu, linawaandaa watu hasa katika mfumo au katika eneo la kimaadili. Sasa tukikosa viongozi ambao wanaelekeza sawasawa na wamepikwa vizuri kwenye taasisi za kidini kama kanisa, maana yake ni matokeo ya kukosa viongozi wa wajibikaji wanapokuwa nje ya kanisa, kwenye jamii kule.
Nje ya kanisa, kwenye jamii huko.
Kwa hiyo unaweza kuona tuna watu viongozi ambao ni wahovyo sana huko nje. Kwa sababu gani? Inawezekana kwa sehemu kubwa kanisa halikufanya kazi yake sawasawa kwenye kuandaa hawa watu kimaadili kuwa watu bora huko nje. Kwa hiyo utaona mtu ni mbadhirifu. Inawezekana kuna
Unampika huyu mtu aende kuwa nani wakati misingi yetu inasema siasa na dini havichangamani.
misingi havichangamani
We dini unampika huyu anaenda kuwa nani na wapi?
na wapi, unaona
Akachangamane na nini?
kwa sababu siasa ni maisha wakati mwingine. Kwa lazima mtu mfundishe kuwa na hali kanisa linamfundisha mtu kuwa na maadili miongoni pastor, yani linachunga kutengeneza maadili ya watu ambao watakapotoka nje waakisi mfano wa Kristo. Biblia inasema nyinyi ni chumvi, ninyi ni nuru. Hamwezi kuwa chumvi kama una maadili ambayo sio sawa. Lazima ulete ladha mahali ambapo hapana ladha. Lazima ulete nuru mahali ambapo kuna giza. Ndiyo misingi ambayo tunafundishwa ndani ya kanisa. Sasa kanisa likishindwa kufundisha namna hiyo, likishindwa kutengeneza watu kwa namna hiyo, hatutaweza kupata viongozi ambao watakuwa ni ladha huko nje.
Huu usemi wa siasa havichangamani na dini, unaonaje? Ni usemi wenye uvuvio wa kimungu au umebeba chembe chembe za ushetani ndani yake kuzuia kanisa lisitengeneze aina ya viongozi ambao wanaweza wakaleta athari chanya kwenye jamii?
Kwanza moja kati ya kauli ambayo huwa naichukia sana ni hiyo ya kusema kwamba huwezi kuchanganya dini na nini
na siasa.
Yaani unataka kuleta nini? Kama unataka dini ikae peke yake na siasa, huku unataka kuleta nini? Unajua hatujajua tu kwamba yani chochote ambacho kipo hapa duniani kinaendelea. Tunapozungumzia siasa, siasa ni maisha. Yaani huwezi hata kama yani mtumishi wa Mungu yeyote, yani huwezi kwamba mimi nataka kujitenga na siasa. Unajitengaje?
Kwa sababu mtumishi wa Mungu anahudumia roho, mwili na nafsi,
Vitu vyote. Kwa unaweza ukakuta na watu wengi ambao hawajui tu, mwanasiasa anaweza akasema kitu hospitalini kule mambo yakawa vibaya kabisa. Sasa kama wewe mtumishi wa Mungu utakuwa unasema kabisa hatuwezi kuchanganya.
Na utaenda kutibiwa kwenye hiyo hospitali ambao mwanasiasa ndio ametoa uongozi mbovu kabisa.
Uongozi mbovu kabisa. Sasa unakuta unaanza kumwomba Mungu. Sasa kama husemi, maana yake unajua unaposema huwezi kuchanganya, hata kitu cha maombi huwezi kukiingiza. Kwa sababu unajua ukishaanza kuingiza maombi, labda tuombee wanasiasa,
Kuna ukuta umewekwa, dini na siasa havichangamani.
Kuna ukuta umewekwa, Havichangamani.
Unamuombeaje mwanasiasa?
Unamuombeaje mwanasiasa? Kwa sababu ukianza kumuombea kuna namna Mungu atakuwa anataka marekebisho yatendeke kule kule. Hapo sasa ndio utaanza kuhusika. Kwa sababu kuna maombi na utendaji kazi lazima uingie. Sawa, mimi nataka kuanza sasa kujibu, naanza kuuliza. Wewe tayari huko kuna ukuta umeshatengenezewa. Sasa Mungu anakuwa ameshatengeneza hivyo, alafu wewe sasa unataka hapa hatuwezi kuchanganya. Unakuta shetani kachukua hiyo nafasi, kachukua hiyo hicho kitu. Hii sentensi imetengeneza nafasi kubwa sana kwa shetani kukamilisha mambo yake kwenye siasa kwa sehemu kubwa sana. Ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine kama ambavyo nimesema ni kauli ambayo huwaga naichukia sana.
Mtu mmoja alisema kanisa linapojitenga na masuala ya kijamii, masuala ya haki, masuala ya maadili na uongozi wa raia, kanisa litazalisha waumini wazuri kanisani, lakini viongozi dhaifu nje ya kanisa.
Sahihi.
Sahihi. Kwa nini unadhani ni sahihi? Kote inakuja, naona umekohoa vizuri. Nakuja kwako. Nikurudie tena, nasema kanisa litakapojitenga na masuala ya kijamii, maanake ikiwemo siasa, haki, maadili, uongozi wa raia, litazalisha waumini wazuri kanisani, lakini viongozi dhaifu nje ya kanisa.
Ya kijamii, Kabisa. Nje ya kanisa ni dhaifu. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja ambacho kilizungumzwa ni kwamba ndio maana unaweza kukuta tunakuwa na watu wazuri ndani ya kanisa, lakini nje ya kanisa ni watu ambao dhaifu sana, ni watu ambao hawana matokeo, hawawezi kupinga uovu, yani
nje ya kanisa, hawawezi kupinga uovu, hawawezi kusema kweli, hawawezi kukataa mabaya.
Unajua elimu ya Kikaldayo ilipaswa tu akina Danieli wafanyaje?
Wajifunze.
Wajifunze ili waweze kuleta matokeo mazuri kwenye zile nafasi watakazokuwa wanapewa. Sasa kama upo kule unasema mimi ni Myahudi, ni elimu ya Kaldayo mimi hainihusu. Sawa, lakini hautaleta matokeo mazuri. Kwa mfano, kama hivi ambavyo unakuta kanisani kuna vijana wengi ambao wako mashuleni. Mbali kwamba nakuwa tu kwamba ni Wakristo wazuri ndani ya kanisa, baadaye serikali itawataka waende huko.
Itawataka
Sasa kama huko mmekwisha kuwatenga, unafikiri akienda kule ataleta matokeo ya namna gani? Kwa hiyo unakuta akiingia kanisani anakuwa ni Mkristo ambao unasema kabisa ndio, lakini ngoja sasa.
Kanisani amefundishwa kwamba msishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa, bali muyakemee.
Muyakemee.
Anajua kabisa hiyo. Lakini ndio kashakuwa serikali imemtaka, amekwenda zake huko.
Amekwenda huko.
Lakini unamuona mtu yule aliyofundishwa hawezi kukiapply kile kukemea matendo ya giza, kuto kushirikiana na matendo yasiyofaa. Kwa hiyo unakuta kwamba huko nje kanisani anakuwa na nguvu, nje ya kanisa anakuwa dhaifu.
Anakuwa dhaifu sana. Unajua hata Yesu alisema hivi, taa, sio kwamba taa inapowashwa haiwekwi
Haiwekwi chini. Inawekwa
Inawekwa juu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Maana yake sasa hata kama tunapokuwa kanisani taa ziko nyingi. Mungu hauwezi kujua Mungu atataka hiyo taa iende wapi.
Hiyo itaenda bungeni, itaenda mahakamani, itaenda kwenye yani maeneo tofauti tofauti, ili watu waweze kuyaona sasa matendo yenu. Mnasema yani kwa bwana, hiki kitu sio sawa, hiki kitu sio sawa. Watu watakapoona waseme aha, kumbe. Sasa unakuta sasa kama
Na hapo ndio umuhimu hasa wa kanisa unakuja kwenye nchi.
yani hapo ndo umuhimu wa kanisa unakuja kwenye nchi. Yani vinginevyo kama kanisa lisinge kuwepo, na ndo hasa sababu Yesu alilibakiza hilo kanisa libaki. Ndio maana akasema kwamba Baba, siwaombi hao watoe ulimwenguni.
Kwa hiyo unaweza ukakubaliana kusema kwamba kanisa lina msingi wake wa kwanza ni kutengeneza viongozi katika nchi.
Tena sana. Na unajua nilimsikia kiongozi mmoja alisema kwamba tunategemea viongozi wanaotoka kanisani wawe mfano mzuri huku kwenye mambo ya nje ya kanisa.
Nje ya kanisa.
Lakini sasa tunapoona tena viongozi tena ndo wanakuwa sio sawa. Unaona kitu kama hicho? Kwa hiyo kanisa yani lina wajibu mkubwa wa kutengeneza viongozi wenye maadili.
Kubwa wa kutengeneza viongozi wenye maadili. Na nadhani hata kizazi kinachopita kinachokwenda kimetengenezwa na kanisa. Kimetengenezwa na kanisa.
Sahihi.
Unakuta wengi walisoma sijui seminari, walisoma wapi, ndio viongozi waliokuwa na hofu ya Mungu ambao ndio wanaishia ishia.
Amen. Kabisa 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 kabisa.
Kote unasemaje kwenye
Nafikiri kama tukiondoa kanisa kwenye masuala haya mengine ya jamii au siasa, ni kama tunajaribu kuhalalisha uovu upate nguvu kwenye jamii.
Yaani unasema tukiliondoa kanisa kwenye mambo ya kijamii, mambo ya haki, mambo ya maadili, mambo ya uongozi, mambo ya kiraia, maanake tunafanya nini?
Tunahalalisha uovu, yes, upate nguvu kwenye jamii.
Tunahalalisha uovu.
Kwa hiyo utaweza utakuta tuna jamii ya hovyo sana, kwa sababu rushwa itakuwa ni jambo la kawaida, mambo ya kimaadili kuporomoka kwa vijana, kwa jamii itakuwa ni jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Umeliondoa kanisa kushughulika na mambo hayo, kwa sababu kanisa lina nafasi yake kubwa sana kwenye eneo la kuzungumza juu ya haki, kwa sababu msingi wa kanisa ni haki. Kanisa lina nafasi yake kubwa sana kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na jamii na maisha ya watu, kwa sababu kanisa lina watu. Kwa hiyo lazima lishughulike na ustawi wa watu, lishughulike na hali za watu mwilini pamoja na rohoni. Kwa hiyo atakuja atahudumiwa rohoni, lakini lazima utampa maelekezo ya namna ya kuapply hivyo kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo lazima kanisa ukiliondoa hivyo ni kama unahalalisha uovu mkubwa ndani ya kwenye jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wakalielewa hilo jambo.
Kwenye Biblia kwenye kila utawala alikuwa anainuka mtu wa Mungu kwa ajili ya kuwa kama kioo, kurekebisha na kumweleza kiongozi na viongozi mbalimbali kwamba bwana, kwa jinsi mnavyoenda hivi mbele naona anguko kubwa sana.
Yes.
Ndivyo Mungu alivyonisemesha.
Wanasiasa na viongozi wa dini tushirikiane vipi ili kuleta ustawi katika jamii? Maanake naona kama vile tunaachana hivi, tunaachana, yaani kama tunagombania fito wakati tunajenga nyumba moja.
Nyumba moja.
Nyumba moja.
Tufanye nini ili tuweze kushirikiana kuleta ustawi katika jamii?
Unajua cha kwanza kujua kabisa, kujua
Takuja kwako kwenye hilo swali.
Okay.
kila mamlaka iliyoko, Paulo anasema imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo tujue kabisa ya kwamba ndani ya kanisa na kiongozi ambaye ni nje ya kanisa,
Yaani mamlaka za kanisa zimetoka kwa Mungu na mamlaka nje ya kanisa zimetoka kwa Mungu.
kwa Mungu zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima kwanza tujue hapa tunatakiwa kukaa pamoja ili sasa
Nimeipenda sana hiyo. Maanake inaonekanaga kama tu mamlaka iliyo nje ya kanisa ndio imetoka kwa Mungu, hii iliyo kanisani haijatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Lakini anasema kila mamlaka, maanake iliyo kanisani imetoka kwa Mungu na mamlaka iliyo nje ya kanisa imetoka kwa Mungu.
Kila mamlaka imetoka kwa Mungu, imetoka kabisa.
Wow.
Kwa hiyo inatakiwa sasa tukae pamoja, kwa pamoja tujue sasa tunafanyaje. Ndivyo hata zamani unakuta unaona zile falme ambazo zilikuwa zinaelewana walikuwa wanakaa pamoja.
Hata kama hizi mamlaka zote zimetoka kwa Mungu alafu zinapigana ni sawasawa kama nilisoma kitabu kimoja, kuna mtu alikuwa anasema walikuwa wamekwenda kwenye mashindano na sijui anaita nini, cockfight, mashindano yale majogoo. Kwa hiyo kachukua majogoo yake mawili anakwenda naye kushindanisha na majogoo mengine huko.
Anashindanisha.
Kwa hiyo akayapakia kwenye gari. Wakati anakwenda, kabla hawajafika kwenye ukumbi wa mashindano, Haya majogoo huku yenyewe akaanza kupigana, yamepigana, yamepigana, yamepigana mpaka yamechoka kabisa. Wamefika kwenye ukumbi wa mashindano, anayatoa majogoo, hayawezi kupigana, yote yamefanya nini?
Tayari yameshachoka.
Yamechoka. Na ndicho ambacho tunaweza tukakiona mamlaka za kisiasa zinavyopigana na mamlaka za kidini, zinapigana zote zinachoka, alafu zinashindwa kufanya nini?
Za kidini
Kutekeleza wajibu wao wa kustawisha jamii. Kwa hiyo unasema
Unajua, wakati wote unapoona mamlaka zinasigana hasa katika eneo hili la kiutawala, kama mamlaka ya kidini na mamlaka ya utawala kwa namna ya nje ya kisiasa, ujue kuna nguvu inayosukuma hicho kitu na kuna nguvu inayosukuma hicho kitu, na ndio maana unaweza ukaona ukimtumia mfano Sauli pamoja na Samuel,
ya kisiasa. Kuna nguvu inayosukuma hicho kitu. Sauli na Samuel au Samuel na Daudi na Samuel.
wote hawa ukitumia Saul na Samuel.
Okay. Sauli na Samuel. Na Samuel, okay.
Sauli alikuwa ni mfalme, lakini Samuel kwa wakati wake kama kuhani kuhakikisha anawalea au anaongoza watu kwenye masuala ya kidini. Sasa yeye anatoa maelekezo
Huyo Sauli, Samuel.
Samuel anatoa maelekezo ya kidini kuni kuwaelekeza viongozi wa kisiasa ambaye na wenyewe wana mamlaka yao.
Okay.
Sasa kupishana hapa au kusigana hapa kunatengeneza taifa ambalo kwanza halitamwelekea Mungu, taifa ambalo litakuwa halina hofu na Mungu, taifa ambalo litavurugika na ni rahisi adui kuingilia kati hapo na kuliharibu hilo kanisa, hilo taifa kabisa.
Hilo taifa.
Kwa sababu unaona jinsi ambavyo Sauli alipokuwa kwa kuyahalifu maelekezo yanayotoka kwenye mamlaka ya kimungu, utaona anakutana na changamoto nyingi sana na taifa linakutana, analiweka taifa kwenye mtanziko na kwenye changamoto. Kwa sababu gani? Ameshindwa kutii mamlaka ambayo inatoka kwa Mungu ya kidini.
Huyo ni Sauli, huyo mtawala wa kisiasa.
Ni Sauli mtawala wa kisiasa,
Ameshindwa kutii na kufuata mamlaka ya kidini ambayo na yenyewe imetoka kwa Mungu kama ya kwake ilivyotoka kwa Mungu.
mamlaka imetoka kwa Mungu kama ya kwake ilivyotoka kwa Mungu. Sasa hiyo ni namna ambavyo pia adui anaitumia. Ndio maana nikasema kuna nguvu ndani yake ambayo adui anataka kuhalalisha uovu au kuachilia nguvu ya uharibifu kwenye hilo taifa. Kwa hiyo ukiona kuna msigano popote mahali, kuna nguvu ya adui kusababisha uharibifu kwenye hilo eneo.
Ukiona kuna msigano kati ya mamlaka ya Mungu iliyo kwa wanasiasa na mamlaka ya Mungu iliyo kwa viongozi wa dini, kuna msigano, ujue kwamba adui ameingia katikati.
Na msigano kuna katikati, anataka kuleta uharibifu, na kama hakutakuwa na watu ambao watakuwa na jicho la kuyaona haya kwa wepesi na kukubali kuzuia huo uharibifu. Biblia inasema nimeweka walinzi, watu ambao watakaoona huu msigano si wa kawaida. Sisi mamlaka zetu zote zinatoka kwa Mungu. Tunapaswa tukutane pamoja mezani, tuhakikishe tunafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Itakuwa rahisi kuliponya kanisa, kuliponya taifa. Kinyume na hapo, maana yake ndio tutaona taifa linavurugika, watu watakimbia nchi za nchi yao.
Kama ni mamlaka hizi zote zinatoka kwa Mungu, mamlaka ya kisiasa inatoka kwa Mungu na mamlaka ya kidini inatoka kwa Mungu. Mamlaka ipi ina uhalali wa kumkosoa mwenzake?
Nafikiri wote tunajifunza kutoka kwa
Mamlaka ya kisiasa ikosoe mamlaka ya dini, au mamlaka ya dini ikosoe kisiasa, au mamlaka ya dini haina mamlaka ya kukosoa kisiasa, mamlaka ya kisiasa haiwezi hii iko.
kibiblia. Tunafahamu kanisa limepewa nguvu, au kwa sababu lina mamlaka ya Mungu limepewa nguvu ya kuonya na kukaripia uovu. Lina mamlaka hiyo pale ambapo viongozi wataenda vibaya. Lakini nafikiri mamlaka za kisiasa au za kiutawala zenyewe zina jukumu la kusikiza, kuwa wasikivu na kuelewa hichi tunachoambiwa ni sahihi, ili kujikosoa na kujisahihisha. Kwa hiyo nafikiri naweza nikaipa nguvu mamlaka ya kidini juu ya mamlaka zote hizi za kisiasa, kwa sababu na wenyewe wanatoka huko kwenye eneo la nini, la dini au eneo la dini.
Hata mwanasiasa akiwa amevurugwa huko, anatakiwa kuja kwa kiongozi wa dini apate faraja na counseling kidogo ili arudi kwenye majukumu yake ya kawaida.
Anakuja kwa kiongozi wa dini apate faraja. Yes, kwenye majukumu yake sahihi. Kwa hiyo lazima ni muhimu sana kusikiliza viongozi wa dini wanazungumza nini, wanasema. Ndio maana unaona Mungu ndivyo alivyoweka. Wakati Daudi ni mfalme, lakini kulikuwa kuna Nathan kama alivyosema mtumishi Wa Mungu. Nathan anakuja kumuonya Daudi juu ya makosa yake. Kwa hiyo kanisa lina jicho la kuona hivi. Mungu ameliweka kanisa mamlaka hiyo kwa ajili ya kuona maovu na kuyakosoa na kuyarekebisha. Viongozi wanapaswa kukubaliana na hiyo mamlaka ili wajiweke kwenye misingi ambayo ni salama ya kuliongoza taifa kwa namna inavyotakiwa.
Mamlaka ya viongozi wa dini ni kama inafanya kazi kwenye moyo zaidi. Mamlaka ya viongozi wa kisiasa ni kama inafanya kazi kwenye akili na utashi hivi. Ipi mamlaka ina nguvu kuliko nyingine?
Mamlaka yenye nguvu sana ni mamlaka inayofanya kazi kwenye moyo.
Kwenye moyo. Kwa nini?
Unajua moyo ndio hazina ya haya yote, yaani kwenye moyo ndo kunatoka mawazo, kwenye moyo ndo kuna yani vitu inatoka nguvu ya kuendesha mambo.
Inatoka nguvu ya kuendesha mambo.
Ndio maana moyo ukishughulikiwa, hata utendaji umepona. Moyo usiposhughulikiwa, utendaji ni hatari sana. Ndio maana kwa Sauli anasema utapokea, kuna roho itakuingia ndani yako na utakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo unaona dini ndiyo kazi yake hasa, yani kushughulika na moyo wa kiongozi, moyo wa mtu yeyote. Ndio maana unakuta hata viongozi walioko huko wanaingia makanisani.
Viongozi walioko nje ya kanisa bado wanakwenda misikitini na makanisani.
Hawaendi tu kwa kwenda, wanaenda ili Mungu wa mioyo ashughulikie ile mioyo yao. Kukishakaa kuwa ashughulikie mioyo yao, ashughulikie mioyo yao.
Mungu wa mioyo ashughulikie mioyo yao.
Na hilo jukumu
Sasa vipi sawa, hilo jukumu
imepewa nini?
Viongozi wa dini.
Viongozi wa dini. Ndio jukumu kubwa hasa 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 ambalo viongozi wa dini wanalo.
Sasa inakuwaje au viongozi nje ya kanisa wanapokataa kuleta mioyo yao ishughulikiwe na viongozi wa dini?
Tutegemee kuwa na uongozi mbaya sana. Yaani tutegemee kuwa na uongozi mbaya, lakini na uongozi mbaya maana yake inakuwa nchi ambayo haitaeleweka. Haitaeleweka.
Wito wako ni nini kwa kizazi kinachoinukia sasa hivi nje ya kanisa na ndani ya kanisa?
Kabla ya kufika hapo nitaka niongeze kitu hapo.
Sawa.
Unajua kwenye kitabu cha Methali Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mikono ya Mungu, yani moyo wa mfalme uko moyo wa mfalme uko katika mikono ya Mungu.
Moyo wa mfalme. Sio akili ya mfalme, moyo.
Alafu anasema kama vijito au mifereji inavyoenda huku na huku ndivyo ambavyo Mungu hugeuza huo moyo. Sawa. Kwa hiyo unaona mamlaka ya Mungu ndiyo inaweza kugeuza huyu mtu kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mwema, kuwa kiongozi bora atakayewajali watu, atakayependa watu
Na hiyo mamlaka ya Mungu inapitia kwa viongozi wa dini.
kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo ni muhimu sana viongozi wa dini, viongozi wa siasa ama watu viongozi huko nje wakaliangalia sana eneo la dini. Kanisa linaposimama halisimami kwa ajili ya kujiwakilisha lenyewe, linamwakilisha Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyapokea hayo maonyo, alafu kujirekebisha. Endapo utachukua alafu kama vile utataka kuleta ukinzani, ujue kuna maafa, na kama nilivyosema, hiyo ni nguvu ambayo italeta uharibifu kwenye taifa na kutakuwa na uponyaji kwenye taifa au ustawi.
Na kama ni uharibifu, unafikiri uharibifu upi ni hatari sana? Mtu anayeharibika akili au mtu anayeharibika moyo?
Mtu anayeharibika moyo ni mtu ambaye yuko kwenye hatari kubwa sana, kwa sababu ukishaharibika moyo, maana yake umeharibu akili yako, mtazamo wako, mawazo. Hutakubali kusikiliza, hutakubali kuambiwa, hutakubali kurekebishika.
Na kuna yule mtu alisema leaders leads by their heart.
Their hearts, yes.
Unaongoza kupitia moyo wako.
Kwa moyo wako,
Sasa kama moyo umeharibika, utaongozaje watu?
umeshaharibika, huna namna unaweza ukaongoza watu.
Inabidi urudi kwa viongozi wa dini wenye mamlaka ya kimungu ya kuponya moyo ili urudi tena kwenye majukumu yako ya kawaida.
Yes. Kwa kutengeneza kuwa kiongozi bora, yes, kwa sababu utaongoza kama bado moyo chuki, visasi, unatafuta kufanya vitu vya namna hiyo, hutaliponya kanisa, taifa kwa namna hiyo, hata kanisa kwa namna hiyo.
Taifa, hata pia kanisa, hata ukiwa kiongozi wa kanisa alafu umejaa
Visasi, chuki.
na hapa kuna shida kidogo, kwa sababu mamlaka hii ya kidini wamepewa viongozi wa dini ya kuponya mioyo. Inakuwaje pale ambapo kiongozi wa dini yeye mwenyewe moyo wake haujaponywa, anaweza kumponya kiongozi wa kisiasa?
Hapo kunakuwa na changamoto mara mbili, kwa sababu
Changamoto mara mbili. Tunafanya nini sasa kama kiongozi wa dini anayetakiwa kuponya mioyo ya wengine, yeye moyo wake sasa umevurugwa?
Nafikiri huwezi kumrekebisha mwingine kama wewe bado hujarekebishwa kwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi mzuri zaidi ya kumkaribia Mungu, kusogea mbele za Mungu na kuuliza.
Okay.
Ni muhimu sana kurudi kwanza mbele za Mungu kama viongozi wa dini ili sasa kutengenezwa sisi, ili sasa na wale wanaotengenezwa, sisi tunapotoka kwenda kuwatengeneza wengine, kuwarekebisha au kuwaonya wengine, wanufaike na matengenezo ambayo sisi ambayo tumeyapitia.
Wanufaike na hayo matengenezo. Lakini kama wewe moyo umeharibika, unataka kumtengeneza mwingine, unaweza ukamhamishia ule ubovu wa moyo wako ukahamisha kwenye moyo wa mwingine.
Uovu wako, uovu, yes, wa mwingine, yes.
Unanyongeza hapa wewe.
Ya kabisa.
Unataka kuongeza nini hapo?
Yaani utaambukiza ile roho yani. Siku zote bwana, yani maneno ni kibebeo cha roho. Kwa hiyo kama ndani yako kumeharibika, kadri utakapokuwa unasema unahamisha ule uharibifu wako kwenda kwa mtu
Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa kuombea mamlaka hizi mbili za kidini
mwingine. Sana sana
Sana.
na za kisiasa.
sana
Yes.
Tunahitaji kumwomba Mungu sana ili taifa letu liweze kuwa na ustawi.
sana. Na ndicho hata Paulo mtume alihimiza sana kwa Timotheo. Ya, kabla mambo yote anahitaji dua
Yes.
Dua sana.
ya ifanyike kwa ajili ya watu wote. Ya, kwa hiyo muhimu sana. Kwa hiyo waombaji kuna wajibu mkubwa sana sana katika jambo hilo.
Na kuna hizi sala zinafanya kazi au hazifanyi kazi? Kwa sababu nataka tu mtazamo wako. Nafikiri tangu kuasisiwa kwa taasisi tofauti tofauti za nchi yetu, bunge unakuta wanaanza kwa sala, watu wanaanza kwa nini, wanasala na nini. Unaona matokeo ya zile sala kwenye bunge, labda maanake spika anasema Mungu wetu Mwenyezi, nakuomba ulijalie hekima na busara bunge letu na nini, tupate viongozi. Unaona matokeo ya maombi yale yanayosaliwa pale bungeni labda na kwenye taasisi zingine?
Maombi yanayojibiwa siku zote huwa kwanza kabisa ni maombi ambayo unajua Mungu hana mawasiliano sana na vinywa vyetu, ana mawasiliano na moyo.
Mungu hana na vinywa, anawasiliana na moyo.
Mawasiliano na vinywa, ana mawasiliano na moyo.
Naipenda hiyo, nimeipenda.
Yani hiyo ni kitu ambayo muhimu sana kuielewa.
Naichukua. Unataka kumaanisha nini sasa?
Nataka kumaanisha kwamba unajua wakati mwingine mtu akishaona tu kwa sababu kama ambavyo umezungumza
Kaandikiwa sala pale, kwa hiyo anaisoma tu.
ya iko tu mdomoni, lakini kwanza yeye mwenyewe anajua hiyo mamlaka kaipataje, hiyo nafasi alionayo kaipataje pataje. Mungu asipokuwa na wewe mwanzoni hawezi kuwa na wewe mwishoni.
Mungu asipokuwa na wewe hawezi kuwa na wewe, asipoanza na wewe hawezi kumaliza na wewe.
Mwanzoni hawezi kuwa na wewe mwishoni, asipoanza na wewe hawezi kumaliza na wewe. Ndio maana kama ulipata hiyo nafasi kwa njia isiyo sawasawa, usitegemee hapa katikati. Mungu si Mungu wa kuruka hatua. Mungu ni Mungu ambaye ukisema sasa, Mungu ninakuhitaji, hata kama ulikuwa kwenye wewe kwa nafsi yako unaona nimepiga hatua 100, mwenzako anakwambia sawa, umefika kwenye hizo hatua 100, lakini sikuwepo, tunaanza moja.
Kwa hiyo unaweza ukasali tu, hata kama wewe ndio baba mchungaji ukasali tu, lakini kama haitoki moyoni, inatoka mdomoni, hakuna, tusitegemee matokeo ya hayo maombi
Huku hatusitegemei. Shida iliyoko kubwa ni kwamba watu wanafanya kwa ajili ya kutimiza nini?
kama formalities.
Yes, ndicho ambacho kiko kwamba tuifanyike ta utaratibu ndio uliowekwa hapa, basi fanyike kitu cha namna hiyo.
Lakini sio kwamba unamaanisha sana kutoka moyoni.
Unajua ukifanya kitu hatupingani na maombi ya kusoma. Unaweza kusoma na Mungu akayajibu kama yanatoka wapi?
Akajibu moyoni.
Kwenye moyo. Yaani swali kubwa liko hapa. Kwa hiyo kama kwenye watu wenye mamlaka kujichunguza sana hapa ndani kuna nini? Je, kinachotoka kinatoka kweli hapa moyoni au imekuwaje?
Moyoni kina muunganiko wa uungu,
Kina muunganiko? Kwa sababu Mungu ndivyo huko, Mungu huko ndiko anakoangalia,
kwa sababu kama Mungu alikataa kwenye dini akasema sitaki makutano yenu ya dini, kama kwenye dini alikataa, sembuse kwenye siasa huko ukote unasemaje?
kama kwenye dini huko
Kama Mungu amekataa hekaluni, anasema makutano yenu ya dini ni makelele, masala yenu pelekeni huko, mimi nataka vitu vya moyoni. Vipi nje ya kanisa?
Yes. Yeah, Mungu anautazama moyo zaidi. Moyo unawasiliana na Mungu zaidi kama alivyosema mtumishi kuliko vinywa vyetu na hali yetu ya nje. Moyo ndio kitu ambacho Mungu anakiangalia zaidi.
Tunawafikiaje wanasiasa? Kwa sababu na wao wana mioyo.
Lakini tunawaona wakati mwingine tunawaona kama mashetani, tunawaona kama watu waliokataliwa, lakini kama wana mioyo wanahitaji mamlaka hii ya kidini, tunawafikiaje wanasiasa?
Paulo mtume unamwona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anazungumza na Agripa.
Agripa alikuwa mtawala yule, mfalme.
Mtawala yule. Alikuwa na hiyo courage ama ujasiri wa kukutana na watu wenye mamlaka. Kwa hiyo miongoni mwa watu aliyokutana nao alikuwa ni Agripa mfalme, na anamueleza katikati ya amewekwa ili kujieleza mwenyewe. Anawaambia kabisa, mimi mfalme sijafanya kosa, nilichokuwa na kihubiri ni hiki na hiki na hiki na hiki. Je, kwa kuhubiri hiki nimefanya kosa? Anamweleza na Agripa anayopaswa kuyafanya. Kwa hiyo lazima kama viongozi wa dini ama watu waliopewa mamlaka hii ya kumwakilisha Mungu hapa duniani kwenye masuala haya ya kuongoza watu katika njia iliyo sahihi, kuwa na hiyo courage ya kuwafikia bila uoga.
Courage ni kitu kimoja, lakini mfalme Agripa alikuwa na ustahimilivu pia wa kumsikiliza Paulo.
Okay, wa kumsikiliza ndio.
Je, tunao viongozi wanasiasa wa namna hiyo wenye ustahimilivu wa kuwasikiliza viongozi wa dini yale wanayosema?
Kama hatuna au kama au kwa sehemu nyingine niseme tu viongozi wote sifa mojawapo ni kuwa mstahimilivu, kuwa mtu ambaye ni ya kiongozi yoyote ile, sio dini, sio ni kuwa mstahimilivu, mtu mwenye uwezo wa kubeba, kifua chenye uwezo wa kubeba hata kama ni unaambiwa mambo mabaya au mambo mazuri kukuhusu wewe.
Sifa mojawapo ya kiongozi yoyote ni kuwa mstahimilivu.
Kwa hiyo lazima kama kiongozi bora uwe na sifa hiyo, itakusaidia kuchukua yale ambayo unaambiwa na watu.
Kuna chuo chochote kinafundisha ustahimilivu?
Hilo kwa kweli hiyo ni hali ya ndani.
Viongozi tukajifunze. Tunajifunza wapi ustahimilivu?
Ustahimilivu ni hali ya maisha kwa maana kwamba unatengenezwa ndani kulingana na namna unavyopokea vitu. Hilo ni hitaji la msingi.
Nani anayehusika kumtengeneza mtu mstahimilivu?
Mungu mwenyewe anatengeneza ustahimilivu ndani. Biblia inasema inahusika kumshepu mtu kuwa mstahimilivu.
Bado mamlaka ya dini inahusika kumshepu mtu, kumtengeneza kuwa mstahimilivu.
Kwa hiyo ukiwa mstahimilivu na itakuwa rahisi sana viongozi kukufikia hasa upande wa dini na kukuambia bwana, hiki unapaswa kutengeneza, hiki unapaswa kukifanya ili tuwe na mustakabali mzuri kwenye eneo hasa la kiutawala.
Benson, nini madhara kanisa linaweza kupata linapokuwa na viongozi ambao hawajaandaliwa? Kanisa litapata madhara gani?
Madhara yapo kama ambavyo tumesema, uongozi kimsingi ni maandalizi, yaani sio tu kitu kinachochipuka tu kwa ghafla ya yani lazima mambo ya kuandaliwa yaweze kuwepo. Vinginevyo kutokea, yani madhara ambayo kanisa linaweza likakumbana nayo ni madhara makubwa sana, makubwa sana. Moja, kama ambavyo tunaongea kila wakati, ni kutokupata fundisho sahihi, ni kutokupata
Sahihi. Kama kiongozi hajaandaliwa, kanisa litapata madhara ya mafundisho potofu.
potofu. Yani lazima tu kanisa litegemee kitu cha namna hiyo. Atasikia wapi kwa usahihi? Ataona wapi kwa usahihi? Ataambiwa nini kwa usahihi? Tukirejea katika andiko letu kuu, Petro alisikia sana kwa nani? Kwa Yesu, na kwa mtu ambaye alikuwa yuko sahihi na kwa kiongozi ambaye sahihi sana.
Kwa Yesu.
Na inasadikika kwamba hata zile karibu injili zote taarifa zake zote zilitoka kutoka kwa nani? Kwa Petro. Walikuwa wakimfuata, yani karibu habari zote zile zilikuwa kwa sababu walijua huyu Petro ndio mtu sahihi kabisa, ndio mtu sahihi. Kwa hiyo hata tukitoa habari zake hapa tukalipeleka kwa kanisa, kanisa litapata kitu ambacho ni sahihi. Unaona? Kwa hiyo katika mazingira hayo ndio ambayo ni maana yake kinyume na hapo, kama tutakuwa na viongozi wa namna hiyo, maana yake tutakachokuwa tunakipata,
Kuna madhara mengine labda nje ya hiyo mafundisho potofu?
kuna maadili maadili
Maadili yana Kiongozi asiyoandaliwa maana yake kanisa litapata hasara ya nini? Maadili potofu.
maadili potofu. Hakutakuwa na maadili potofu
Kwa mfano, mmekaa mchague maaskofu, mnachagua askofu shoga.
hapo sasa. Umeona?
Na mnamchagua askofu shoga kabisa, na mmekaa jopo, mnapiga kura, mnajua huyu mtu ni shoga, bado mnamchagua.
Kabisa, kwa sababu ana fedha, kwa sababu unajua kabisa kanisa itaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaona ni ndio madhara yake ya kwa viongozi ambao hawajaandaliwa.
Madhara ya kuwa na viongozi ambao hawajaandaliwa.
Kote, una cha kuongeza? Madhara gani kanisa linapata unapokuwa na kiongozi ambao hajaandaliwa?
Nafikiri tunapokuwa na viongozi ambao hawajaandaliwa, mbali na madhara ya kwamba maadili, lakini tunatengeneza mfumo ambao utaathiri vizazi vingi vijavyo. Mfumo ambao watakaozaliwa watakuwa wanatokana na mfumo uliokufa, mfumo ambao ni mbovu. Kwa hiyo mwisho wa siku hatutapata watu ambao ni wazuri baadaye, kwa sababu mfumo watakaozaliwa wanajikuta wako ni mfumo wa kimaadili ambao hauko sawa, wanajikuta kwenye mfumo ambao ni wa mafundisho potofu. Kwa hiyo vinazaliwa vizazi vingi
Sio vya kumtangaza Kristo, vizazi vya kutangaza udongo udongo, maji maji, mambo
mambo ya hovyo sana. Kwa hiyo ni kama tunatengeneza mfumo, kanisa litaathirika kwa kutengeneza mfumo ambao utakuwa ni wa hovyo, utakaoathiri vizazi vilivyo nyuma. Na ni muhimu sana kujua, unajua Mungu anamwambia Musa, waambie watu hawa, anasema ninazishuhudiza mbingu, nazishuhudiza na ardhi, nimefanya na agano pamoja nawe, si kwa ajili yako tu, lakini na wana wako na wana watoto wako. Ni kama Mungu alikuwa anaangalia, anafanya agano na wao watu wayashike, wayasikilize mausia na maagizo ya Mungu, si kwa ajili yao, lakini wana wao waone kupitia wao na wana wana wao waone kupitia wana wao. Maana yake ni mfumo fulani, generation, ni mfumo ambao Mungu anautengeneza kizazi. Sasa tukiwa na watu ambao hawatakuwa na maadili, hawatakuwa na mafundisho sahihi, maana yake tutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa ni cha hovyo sana.
Unakuta mchungaji, mtumishi wa Mungu, mchawi, mshirikina, mbabaishaji. Kwa hiyo watumishi wanaoinukia wanafikiri kwamba hiyo ndio njia.
Lazima ndio njia,
Lazima ukiwa mchungaji uwe mshirikina, ukiwa mchungaji uwe muhuni muhuni.
muhuni muhuni.
Kwa hiyo tunatengeneza kizazi cha namna hiyo, kanisa linapata hasara.
Yes. Na yani kwa hiyo tunatengeneza mfumo wa hovyo sana, na ni muhimu sana kushughulikia hilo eneo kwa sababu itatusaidia. Mfumo una wakati mwingine unakulazimisha tu. Inawezekana kuna watu wazuri wanaweza kuwepo pale, lakini kwa sababu mfumo ndo unakulazimisha, bwana, sisi hapa ni kuna sehemu lazima kuna ubabaishaji, ukapulize sehemu fulani, ukaangalie, ukatafute nguvu sehemu fulani. Ndivyo ilivyo. Sasa kama huo ni mfumo, maana yake hata wazuri hapa wataathirika.
Utaathirika.
Yes.
Tufanye nini sasa?
Kitu ambacho nafikiri ambacho tunaweza kufanya kuzuia madhara haya ambayo yanaweza kuletwa kwa kutokuwa na mafundisho sahihi, kutokuwa na maadili, hasa kwenye eneo la viongozi kama uongozi. Nafikiri kitu cha muhimu sana ambacho tunapaswa kukizingatia, nafikiri tukisema kule nyuma pia, lakini kwa wakati huu tukubali kurudi kwenye misingi, tukubali kurejea, ianze na sisi
Ianze na sisi, lazima tukubali kuwa waadilifu.
waadilifu. Matengenezo unajua hayaanzi. Unajua nilikuwa nikisoma kwa habari ya uamsho na matengenezo, na unaona wazee wetu akina Martin Luther, akina Wesley na wazee wengi mababa wa kanisa, unaona kwa kadri hasa kwa Luther, wakati anajaribu kufanya matengenezo ni kama aliona changamoto ndani ya kanisa, lakini akaona ashughulike na wale ambao wamesababisha hayo matatizo au hizo changamoto, lakini ikawa ni njia ambayo haikumsaidia. Lakini mwisho wa siku akasema no, njia ambayo inaweza ikanisaidia mimi nitoke, nianze mimi kwanza kubadilika, nitoke kwenye hili kundi, nianze kubadilika. Kwa hiyo ile amebadilika yeye, wafuasi sasa wakawa wanafuata mfano wake. Kwa hiyo nafikiri matengenezo yoyote ili yafanikiwe lazima yaanze na viongozi sisi.
Kwa hiyo unasema mabadiliko yanaanza na sisi,
Yanaanza na sisi. Tuanze, tukubali sisi kubadilika, tukubali kujua kwamba kuna vitu
kwamba tumeliona gap, kwa hiyo lazima tulizibe hilo gap kwa ajili ya kusaidia vizazi vilivyo.
tulizibu ile vizazi vingine vinavyokuja.
Kwamba mchungaji, ukitajwa kwamba wewe ni mchungaji, unatakiwa uwe na muonekano gani?
Muonekano gani?
Watu wanategemea nini?
Nini kutoka kwako? Yes.
Sawa. Benson, uongozi ni ushawishi, influence. Mhubiri akasema ukipoteza ushawishi umekoma kuwa kiongozi. Kuna ukweli wowote kwenye usemi huu? Uongozi ni ushawishi, ni influence, kufanya watu wakufuate. Lakini ukipoteza ushawishi wa kuwafanya watu wakufuate, wakuamini, wakusikie, wewe umekoma kuwa kiongozi. Kuna ukweli wowote?
Kwa nini?
Kuna ukweli mkubwa sana.
Tupe brain yako.
Kwa upande wa kwangu ushawishi hasa ndo unaokupa sababu kubwa na unakupa nguvu kubwa ya kufanikisha kinachokufanya ukae kwenye uongozi. Yaani kama utakuwa kiongozi halafu utakosa ushawishi, kwa mfano tukija kuchukulia kanisani, labda tunatakiwa kuwashawishi watu katika kuacha matendo ya nini ya giza na kumwelekea nani? Kumwelekea Mungu.
Yeah.
Sasa kama tutakosa ushawishi wa kutosha katika kuwafanya watu waone kabisa hapa kweli tunawajibika, hapa tunatakiwa kuacha matendo ya giza na tumwelekee Mungu. Sasa kama hawataona hicho, yani kama yani hutakuwa ushawishi kama kiongozi kwa hao watu, uwe na uhakika yani umepoteza sifa ya kuwa kiongozi kabisa.
Tunao viongozi waliopoteza ushawishi ndani ya kanisa nyakati zetu sasa.
Unajua kama tukishakuwa tukihubiri watu wana comment vibaya, yani hiyo ni wazi kabisa tu. Yani
Sio kwamba wana chuki binafsi au
Yani unajua ukiona mtu mpaka anafikia hatua anasema hivyo, kuna vitu kaona. Na wakati mwingine hata yule anayeandikiwa hivyo anajua kabisa hiki kinachosemwa ni kweli.
Maanake anapokucomment hivyo, maanake anakuambia mimi siwezi kukufuata wewe kwa mambo haya, siwezi kukufuata.
Kwa mambo haya kabisa.
Huja ni influence, huja nishawishi
Wengine wako wanasema hivyo, anasema aise bwana umeongea tu lakini hujanishawishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho ameona sio sawa sawa. Na ndio maana hasa zaidi sana Mungu huwa anataka watu kwa sehemu, shetani huwa anatafuta watu wa aina hiyo na Mungu naye huwa anataka watu wa aina hiyo. Sasa hapo ndo kuna mtihani mzito sana.
Kote una mchango gani katika hii?
Tunaposema uongozi ni ushawishi, nafikiri kama alivyosema mtumishi wa Mungu, labda nijaribu kusema kitu ambacho alikizungumza mtumishi wa Mungu akahubiri na kusema akimquote Warren kwamba everything rises and fall under the leadership.
Kufanikiwa au kutofanikiwa kwa kitu kunategemea sana na uongozi au kiongozi.
na uongozi, Kama kiongozi na ama kiongozi. Maana yake sasa ndio maana anasema ni ushawishi. Sasa ndio maana anasema kama ushawishi ukiwa mbaya au ushawishi ukiwa mzuri, ni rahisi sana kwa sababu kuna watu wanakufuata. Kuna watu wanakufuata, wanaangalia mwenendo wako, wanaangalia tabia yako. Sasa maana yake tunapozungumzia eneo hilo la ushawishi ni kwamba tu kujua kwamba hata kama usemi, uongozi wako, hali yako, watu wanajifunza vitu vingi kutoka kwako. Ndio kama vile asema mtumishi wa Mungu kwamba tabia yako inazungumza sana kuliko maneno yako. Ehe. Kwa hiyo maana yake una ushawishi, hali yako ya maisha na namna ambavyo unafanya ina ushawishi mkubwa sana kwa wale ambao wanakufuata au wanakusikiliza.
Kwa hiyo maana yake unachosema ni nini? Ukipoteza nguvu ya kimaadili, basi unapoteza ushawishi, na ukipoteza ushawishi maana yake watu wanaacha kukufuata.
Ushawishi ndio
Watu wakiacha kukufuata, maana yake wewe sio kiongozi tena, utabaki na kanisa, lakini umepoteza ushawishi.
kukufuata kwa sababu sio kiongozi, lakini umepoteza influence, ushawishi ndio.
Sawa.
Kuna Mkristo mmoja wakati ametoka alinitumia meseji hapa, alisema nipo huku nawahi ibada sana sasa hivi, lakini sicho kitu sikuwa nacho, ila nilikiona
Alikiona alivyokuwa hapa.
Alikiona alipokuwa hapa. Anasema hili kitu kile nilipenda sana, nilipenda. Kwa hiyo hata huku wananiambia I say huyu mtumishi sasa hivi anawahi sana ibada. Hawajui kuna kitu nilitoa mahali. Nitaka niongezee hapo.
Ukimwangalia
Naam.
Sauli alikuwa kiongozi, mfalme kwenye taifa la Israeli, lakini kuna mahali alipoteza ushawishi. Unadhani ni kwa nini?
Unaweza kupoteza ushawishi.
Maanake alishindwa kumshawishi Mungu, alishindwa kushawishi watu, alishindwa kujishawishi hata yeye mwenyewe.
Unajua Samuel anamwambia Sauli kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo unaweza kuona kushindwa kuwa mtiifu, lakini kushindwa kuisikiliza sauti ya Mungu wakati mwingine inaweza kufanya kukosa ushawishi kwa watu, kukosa ushawishi kwa wale ambao Unawaongoza.
Unawaongoza.
Ehe. Kwa sababu kama humsikilizi Mungu, haumtii Mungu, unaelekezwa juu ya mambo fulani ya kimaadili, ili ni baya, hutakiwi kulifanya, lakini wewe ndio wa kwanza kufanya, ndio unafanya ndio zuri.
Hilo baya wewe unalifanya kama ndio jema.
Sasa unakuwaje kiongozi? Ni kama umeshindwa kujiongoza wewe mwenyewe, umeshindwa kusikia sauti ya Mungu, umeshindwa kutii mamlaka ya Mungu, hutaweza, lazima utakosa ushawishi pia kwa watu wengine.
Kwa hiyo tunasema nini Benson, kwamba kupoteza ushawishi kama kiongozi kwa Sauli manake ni kwamba alishindwa kujiongoza yeye mwenyewe, manake hata alikuwa hajui lengo, kwa sababu baya yeye analifanya kama zuri, zuri analifanya kama baya, lakini alishindwa kuwatatulia watu changamoto.
Kama zuri.
Changamoto za
Yeah.
Watu kila siku wanakwenda wanamwogopa Goliath, wanarudi hawawezi kufanya kazi zao, hawana utulivu, ulinzi ni wa mashaka yani kwa hiyo alishindwa kabisa kutatua kero za watu waliokuwa anawaongoza.
Aibu
Kwa hiyo automatically akapoteza nini? Akapoteza influence, akapoteza ushawishi.
ushawishi.
Kingine ni nini? Alipoteza pia usikivu kwa Mungu, kwa hiyo akapoteza ushawishi hata kwa Mungu, kwa hiyo akawa hapati tena maelekezo.
Maelekezo kutoka kwa Mungu.
Matokeo yake ni nini? Matokeo yake
Alikwenda kutegemea kwa kumwamsha nani Samuel kwa kienyeji kumwamsha Samuel mzimu,
alikwenda kwa waganga wa kienyeji, akasema kwamba kwa sababu Mungu hanisikilizi tena, nimepoteza ushawishi.
niamshie.
Kwa hiyo akaenda kutafuta wachawi na waganga. Unadhani hiyo ni suluhisho kwa viongozi kutafuta influence kwa waganga, kutafuta influence kwa waumini au watu wanaowaongoza?
Hiyo sio suluhisho.
Suluhisho ni nini?
Yaani suluhisho kwanza ni kumtafuta Mungu aliyekupa hiyo nafasi, alafu kuishi maisha ya kweli ya uadilifu.
Mtafuta Mungu ya uadilifu.
Yaani amua kutoka ndani ya moyo wako kabisa, kwa mimi nataka kuishi maisha ya uadilifu na kumtafuta Mungu kisawasawa. Mungu akishabadilisha hiyo hali, ukishamtafuta Mungu akishakupa ule uwezo wa kuishi maisha ya uadilifu yaliyo safi, watu wataanza kusema tu. Unajua moja kati ya sentensi ambayo watu tunajichanganya sana ya kwamba tunasema kwamba hata ufanyaje bwana watu hawana yani kwa namna
Watu hawana jema hata ufanye nini, lakini hapana, uadilifu unalipa.
Tena yani kwa 100%.
Kwa sababu hebu tukichunguza hapa kwa umakini, huyu jamaa Mungu alimpa maelekezo kama kiongozi, bwana fanya hivi, fanya hivi, lakini hali ya kukosa uadilifu wa ndani ikamfanya awe na tamaa kama kiongozi.
Sahihi ya
Kwa hiyo hiyo ni tabia mbovu ambayo ilimwondolea nini? Ilimwondolea influence, ilimwondolea ushawishi, kwa sababu ameambiwa hawa wanyama usiua wote, yeye kachukua vile vinono vinono, alafu akasema hivi tunaenda kumtolea Bwana sadaka, kumbe yeye na watu wake wanajiwekea huko.
kabisa. Na Hiyo na watu wake kabisa.
Lakini pili ndio tunaona kama hivyo kwamba alishindwa kuwatatulia watu nini changamoto.
Changamoto.
Yaani unajua ukishakuwa mtu mroho unakuwa mbinafsi, kwa hiyo huoni tena matatizo ya watu, unajiangalia wewe.
Ni sahihi. Hakika, hakika,
Kwa hiyo hata kama Goliath alikuwa anatishia usalama wa nchi, yeye ilikuwa haimpi shida.
kabisa.
Goliath anatishia uchumi wa raia, yeye ilikuwa haimpi shida.
Kabisa.
Matokeo yake Mungu akafanya nini? Akamuinua Daudi.
Daudi.
Sasa ukimwangalia Daudi, kwanza alivyokuwa anamfuatia tu nani, anamfuatia Goliath, akasema nakujia mimi kwa jina la nani?
Goliath. La Bwana wa majeshi.
La Bwana wa majeshi. Fikiri kama watu wanaomsikia Daudi moja kwa moja hapo, Daudi kishaleta ushawishi kwa watu, kumbe katika changamoto zote tumwangalie nani? Tumwangalie Mungu.
Tuangalie Mungu.
Nakujia kwa jina la Bwana. Na katika maisha yote ya Daudi zaidi sana alikuwa anamsikiliza nani? Mungu. Yeye na Mungu, yeye na Mungu, yeye na Mungu. Ndio maana mpaka leo watu tunamwimba Daudi. Mpaka leo yani Daudi anaendelea kuwa na ushawishi mkubwa sana sana sana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ule uadilifu wake wa nje na vitu kama hivyo.
Na Daudi pia Sauli pia, mmoja pia kati ya sababu ya kupoteza ushawishi nadhani ilikuwa kuwasikiliza watu ambao walimshawishi kinyume na uadilifu Mungu aliokuwa anautaka,
Yeah.
Yes.
kwamba bwana, umeshapewa hiyo nafasi hapo kama kiongozi, huu ndio wakati wako wa kula sasa. Kama mchungaji utakula lini? Utakapo milele bwana, hii ndio nafasi yako. Kumbe wakamporomosha kwenye nini? Ushawishi kwa watu.
Yaliyomkuta Suleiman.
Watu wakamuona huyu ni kiongozi mroho, kiongozi mlafi, hatatui matatizo yetu, anajiangalia yeye tu, akapoteza influence kwa Mungu, taifa likaangamia namna hiyo. Lakini Mungu hakuliacha hivyo, akamwamsha kiongozi mwenye influence.
Yes.
Sasa tukimwangalia Daudi, alilitoa taifa mahali pagumu sana. Ni kama taifa lilikuwa limekwama, lilikuwa kwenye ombwe la uongozi.
Alafu Daudi anakuja anatatua changamoto za wananchi. Anapiga yule Mfilisti, nchi inafunguka.
Goliath, yes. Amani inakuwa utulivu.
Taifa linafunguka. Lakini ukiangalia sasa Daudi anakuja kupigwa vita sana. Ndio swali langu linakuja hapa. Kwa nini mara nyingi watu wenye ushawishi huwa wanaogopwa? Kwa sababu Sauli alimuogopa Daudi kwa sababu ya influence. Herode alimuogopa Yesu kwa sababu ya influence. Nani mwingine? Kayafa alimwogopa Yesu kwa sababu ya influence. Kwa nini watu wenye ushawishi huwa wanaogopwa wakati ushawishi ni zawadi Mungu aliyompa kila mmoja kwa sababu ya uongozi? Mungu hakuweka ushawishi ndani yako ili wewe uwe threat kwangu. Hapana, Mungu alikuwa anajua ushawishi wako utatumika wapi, kwa manufaa ya nini. Ndio maana akampa kila mmoja nguvu ya ushawishi. Kwa nini watu wanaogopa watu wenye ushawishi ndani ya kanisa na nje ya kanisa? Narudi kwako Beni.
Ya, nafikiri kama nikirudia duniani kote watu wanaogopa watu wenye ushawishi au watu wenye ushawishi huwa wanaogopwa kwa sababu kubwa ambayo tulisema ushawishi unafanya watu wakufuate. Ehe. Sasa watu wakikufuata, halafu kama utakuwa unaingilia maslahi yao, lazima watu watakuwa tayari kukuondoa. Ndio unaona tunaona ule mfano wa kuhani mkuu Kayafa wakati ule anawaambia nyinyi hamjui, katika wakati huu lazima imeandikwa, inapaswa mtu mmoja afe kwa ajili ya taifa. Ehe,
Wakati Yesu alionekana kwamba watu wanamsikiliza, watu wanamheshimu, wanamfuata, na wakina Kayafa ndio viongozi.
wanamsikiliza, wanamheshimu, wanamfuata. Yes. Ndio viongozi.
Sasa kwa nini tusifuatwe sisi, anafuatwa mtu ambaye hayuko kwenye uongozi?
Anafuatwa, haipo kwenye uongozi. Unaona unaibuka wivu ndani ya viongozi wale. Kwa nini anafuatwa? Kwa nini anasikilizwa?
Kwa nini anaheshimiwa?
Kwa nini anaheshimiwa yeye? Sasa unaona ni kama vile sasa kunakuwa na conflict of interest. Ile tunaita mgogoro wa kimaslahi
Wa kimaslahi, yeah.
kati ya wale watu wenye mamlaka na huyu anaye.